Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe kwa heshima kubwa, wale waliosababisha tuje hapa ni hawa ndugu zetu. Naomba niwakaribishe ndugu zangu, mje tupeane mkono. Karibuni hapa mbele, karibu hapa mbele, karibu hapa mbele. Amina, amina. Karibu na mama hapo na mzee, karibuni, karibuni mzee wangu na mama hapo. Simameni tu hapa. Njoo hapa. Asante. Karibu tu hapa mama, karibu na mzee wetu, karibu baba, karibu. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Karibu. Mungu akubariki baba yangu, barikiwe sana, karibu sana. Na mwingine, na kama kuna mwingine amekuja kuokoka, tumalize kabisa. Amesema mimi kwenye ibada ya leo ninaenda kuokoka. Ambaye yupo umebaki huku, tukaribishe kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niombe wahubiri wetu, wengine wameshatoka, lakini wachungaji wote mlioko hapa, ni muda wa kuwapa mkono ndugu zetu. Karibu baba, tuwape mkono, mkono wa pongezi na kuwakaribisha tu wao hawa wamepelekea tuje. Barikiwe sana. Asante sana jamani, makofi kwa Bwana Yesu. Watu wa hapa Ibumba tunawapenda na wengine tunaendelea kuwakaribisha. Kwa idadi ya waliookoka wako 50 na kidogo. Tunaamini Mungu ataenda kusema nao, atakuja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, asante sana. Asante sana. Sasa bariki baba, siniwaambia umri huu ana jambo. Baba ubarikiwe sana, na tunajua wapo wengi wenye maneno kama ya mzee, walitafuta dini hii haikuwepo, na sisi tukaona tuje. Kwa tumekuja kwa wakati kabisa. Wale wengine ambao walikuwa wako huku wako kule, basi itakapowapendeza watarudi. Niitumie nafasi hii pia kuwakaribisha na watu wengine wote, kama umetokea wapi, hata kama ni wa hapa hapa umekuja kuabudu na sisi, niseme karibu sana. FPCT tunakupenda. Na watu wa Ibumba mnaotusikiliza, hata kama uko kazini kwako, uko wapi, wapendwa watu wa Ibumba tunawapenda. Tukaona ni vyema kwa wakati huu ambao umekubalika mbele za Mungu tuje.